Sijui wewe uko vizuri au na wewe umekuwa kama mabodyguard wa nyuma kwenye mwiko?
Mimi niko sawa sawa. Wakina nani tena?
Si hao mabodyguard waliotambulishwa kama fungu la nyanya, wanaongopewa. Kuna Dimugisha, mara mzee wa kuchomekea mwingine atakuja baada ya Maxi Shalulile.
What a player.
Wamepewa jina kabisa what a player na majina makubwa wa wachezaji kutoka barani Ulaya. Wenye mibichwa hiyo wamefurahi, mtu wa Simba kalivyowapamba, kumbe anawang'onga kisogo. Unajua siku zote wajinga ndio wale wao. Ukialikwa basi heshimu ile shughuli ulioalikwa. Yaani ule mshabiki atakuwa mshabiki wa kuigwa. Kama mshabiki wote wa klabu ya Simba ambaye washawahi kualikwa kwenye yale matukio. Kaalikwa Mzee Saidi, akaenda akamkumbatia engineer akasema wewe ndio kiongozi pekee ambaye umeweza kukutana na mimi. Yaani kamuheshimisha, maana kawadharau viongozi wa upande wa klabu yake. Lakini pia Mchome ambaye anavaa jezi zetu sisi anajifanya Simba. Kila siku anaisema Simba. Hajawahi kupata fursa nzuri, lakini yule alivyotoka pale tu mpaka sasa hivi tayari kashapewa gari aina ya Crown. Juma Choki na Tuni Rashid wamevuja jasho kwenye ulingo, mguu wa shingo mguu wa roho, ndio inapatikana ile gari. Lakini yeye hata hajaipatia shida, hata jasho halijatoka. Kitendo cha kusimama tu huku mwiko huku mwiko, kakaa katikati pa. Shughuli imeisha.
Ushahidi unao Mnandi?
Amepewa Crown mpya kabisa na tajiri kutoka Simba Sports. Sio huko kwenye mabwawa. Hiyo zawadi kaipata huku Simba. Yule mwamba yule kapata gari mpya.
Mwenyewe amekanusha masuala hayo kwamba hakuna chochote ambacho amekipata.
Nisikilize mimi. Yule mshabiki wa Simba, mimi mwanachama na mshabiki wa Simba. Sawa? Yule unajua amekuja kuibuka hivi karibuni. Hakuna mtu ambaye alikuwa anamjua, na media yake moja ndio ilikuwa inamhoji sana hiyo. Na yale matukio ambayo alikuwa anazungumza, yamekwenda ametoa majibu. Na kwa nini nyuma mwiko amemwalika? Yule alitabiri mechi ya nyuma mwiko na wale jamaa zetu wa Malawi walikoondoka foil kwamba watafungwa. Na kweli walifungwa ile mechi. Kwa hiyo wakawa wanamfuatilia baadhi ya matukio yake. Huyu mtu ana kitu huyu. Na ndio maana wakamwalika ili wamshushe vyeo. Asije tena juu arudi chini. Ndio malengo yao, kama walivyomwalika Mandala Salamanda kule, wakavujisha video yake wakaiposti, akaonekana kwamba tayari kashakuwa Yuda. Hiyo ndio mipango ya nyuma mwiko hiyo ambayo wanaifanya. Sasa wakaamini nao tukimwalika kwenye tukio hili tutamshusha vyeo. Kumbe hawakujua kwamba wanamuongezea safari. Mwamba kashapata gari. Sasa hizi anatembelea matako tena. Hapandi guta wala baskeli. Hata daladala umuone kupanda sasa hivi. Sasa hivi akikuona kama hivi kikisiki anapiga mkono, bakaa nyuma. Kula kiyoyozi. Matunda ya kualikwa kwenye mabwawa kule.
Mnandi, ile timu ya wananchi wanasema atakaye yote wanamkaribisha pale.
Sio kweli. Timu ya wananchi ni timu ya taifa.
Ndio.
Kile ni kikundi cha wauni tu kwenye nchi. Timu ya wananchi inaweza kuwa ile. Timu ya wananchi inafanya maandamano kila siku. Timu ya wananchi inaingia kwenye nyumba ya mtu afu ndio inaingia uwanjani kacheza mpira. Hiyo timu yetu ya taifa, hata hiyo ya vijana under 15, under 17, under 20 na hii senior team. Ushawahi kuiona siku moja inaenda kucheza na taifa lolote ikaingia guest afu ndio ikacheza mpira? Wasizalilishe taifa. Hiki ni kikundi cha wauni kwenye taifa. Hawa sio watu wa kufuatiliwa sasa hivi. Ni watu wa kupuuzwa na kuwabeza. Kwa sababu matukio yao ya ajabu. Kwa sababu mimi binafsi tukio ambalo limenistajabisha, mnamwalika mtu wa Simba, amevaa jezi ya Simba. Bora angekuwa kavaa t-shirt ya kawaida tu. Amevaa jezi ya Simba yenye sponsor wote wa Simba. Amesimama kwenye zile bendera za nyuma kwenye mwiko, huku mwiko na huku mwiko. Anaipromo timu yenu, akiwa promo wadhamini ambaye ni wa Simba, yuko Betway. Lakini kuangalia wao wana Sport Pesa, hawa washabiani hawakai pamoja kwa sababu wote ni kampuni za kubeti. Halafu basi yule mdhamini wao mkuu bora angekuwepo pale kwenye bango nyuma, hayupo. Na zile bendera hazina mdhamini. Sawa? Ni wachezaji ndio wamevaa jezi yenye mdhamini, lakini yeye alikuwa pale na zile bendera zilikuwa pale hakuna mdhamini, maana yake hakumheshimu hata mdhamini wao mkuu. Wamemheshimu mdhamini mkuu wa Simba Betway. Wamemnajisi. Na mpaka sasa hivi naamini kuna vikao vinaendelea chini, kwa sababu kampuni ya SportPesa haiko Tanzania. Kampuni ya SportPesa iko nje ya Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo naamini binafsi hapa yuko mkurugenzi wake tu ambaye ni mtu ambaye wako nayo wao, ni mwanachama wao na kiongozi kwenye baraza lao la wadhamini. Umeona bwana? Kwa hiyo naamini kuna moto unafukuta ndani kwa tukio lile ambalo limefanyika pale. Kwa hiyo wakae na kutulia. Inawezekana wadhamini wakavunja mikataba, wakabaki kwenye mabwawa yao, wakaendelea kujenga mlima wa Kilimanjaro pale.
Mnandi, juzi tuliweza kutazama Simba ikicheza katika mchezo wake wa kwanza. Umeonaje wachezaji wapya?
Wachezaji wapya wa Simba wameanza kuimbwa na wachambuzi wa kulishwa futari. Kwa hiyo niliamini kwamba hawa ni wachezaji bora. Wachambuzi wa kulishwa futari, wachezaji wetu wao wakitakiwa kuja wasema hamna mchezaji hapa. Hawa wote sio, lakini wao ndio wameanza kuwapamba. Na mpaka huyu mmoja alishawahi kumwambia Elie Mpanzu, Simba yupo kimwili ila kiroho yupo mabwawani. Lakini mwisho wa picha Elie Mpanzu ndo alitoa assist ya goli bora ambalo linaimbwa duniani la Clatous Chota Chama baada ya kuimbwa sana. Lakini huyo huyo msimu huu tupo kwenye usajili, mchambuzi huyo huyo alimwambia Mpanzu yupo kimwili Simba, ameripoti taarifa ya Victor Osimhen kwamba watu wasajili mabeki sababu Simba hajamtambulisha hapo. Amepata za ndani kutoka waandishi wa habari kwenye taifa la Mali kwamba huyo kashamalizana na Simba Sports. Akamwangalia wasifu wake, kazi aliyoifanya kwenye ligi ya Mali, kaona huyu mtu ana hatari. Akaanza kuwapa tahadhari Vilabu 15 kwenye ligi ya Tanzania wasajili mabeki. Kwa hiyo aliposikia engineer kwamba watu wasajili mabeki na huyu mtu wao, baada ya kusajili mabeki wameenda kutafuta mabodyguard. Ya Hans Rafael amewapoteza kina engineer Hersi. Hao wachezaji wa nyuma mwiko wanatambulishwa kwa mafungu. Hao wachambuzi uliosikia wanaanza kusoma wasifu wao. Kama huyu mmoja MVP kutoka Zambia alikotoka Clatous Chota Chama, mwamba wa ulimwengu. Ye, wameshindwa kumzungumzia kama atakuja. Kwa nini waonekane kwenye utambulisho tu kama fungu la nyanya?
So alisema wanaenda kimya kimya safari hii.
Hakuna cha kimya kimya, siri ya watu wawili, wewe na mumeo, mimi na mke wangu. Ndio siri. Siri akiongezeka mtu watatu hakuna siri hapo. Timu ina viongozi wangapi?
Wapo wengi.
Pande yako wewe ulipo na kule ulikwenda kumchukua mchezaji ule hujamuokota. Umemtoa kwenye timu, maana kwenye timu lazima taarifa zake zitoke. Kule kuna waandishi wa habari, kuna wachambuzi. Watu wana mawasiliano na waandishi wa habari kutoka mataifa tofauti. Maana wanajua mchezaji huyu anatoka taifa fulani, ndio maana wanapata wasifu wake, wanausoma.
Kwa maana hiyo Young Africans hawajapata mali.
Wewe wameenda kusajili makuli kuja kuzuia, kwa sababu washaambiwa wasajili mabeki. Baada ya kusajili mabeki wameleta makuli. Sasa kuna mizigo pale, tutajuana tarehe 12.
Tarehe 12 mnaenda.
Tarehe 12 tutajuana uwanja wa Uhuru.
Ila Nandi, inaonekana kama wachezaji wenu, mtu kama Ibrahim Dumbia ameongelewa sana wiki hii kwa kukosa lile goli.
Anamuongelea kwa mabaya au kwa mazuri?
Ameongelewa kwa mabaya sana.
Hao wanamuongelea kwa mabaya. Washamuona balaa lake, si wameambiwa wasajili mabeki, washaleta makuli. Kwa hiyo lengo lao kuanza kumzoofisha ili wana makuli wao wafanye kazi kwa utulivu. Tuwaambie ndo trailer. Chance mbili alizopata yule mwamba ni mbili tu. Sawa, chance ya kwanza imegonga Besela, maana bora angepaisha. Imegonga posti ikarudi uwanjani. Chance ya pili mabeki wametaka kujifunga. Hamna wakatoa kona. Mbili tu kwenye dakika 10 alizoingia. Hasa utaniambia sio mchezaji. Ndio maana Hans Rafael mapema akasema watu wasajili mabeki, wao wanaenda kusajili mabodyguard. Tutajuana tarehe 12. Engineer Hersi watamchagua tarehe 18, maana kashapita. Wanaenda kuchagua wajumbe. Ila akae kwa kutulia, aandae pasipoti yake ya ndege ikiwa anapumua. Baada ya mechi, yeye na lile jopo lake aliloliajiri kutoka South Africa la Mr. Misondo wanaondoka wote kwa pamoja.
Umuoni kocha Young Africans akikaa ndani.
Yule ngisi, yule samaki anaitwa ngisi, yule anaondoka mapema tu. Yule ngisi abaki hapa. Tarehe 12 usiku anaondoka. Yule ana majina mawili, ngisi na Koba. Koba mtoto wa kuota kwenye mizizi.
MNANDI wameamua kukimbilia soko la South Africa kutokana na nyie mmefanikiwa. Hamuoni kama wenzenu na nyie watakuwa mwaigeni nyie?
Blaza, yoyote anaoangalia matokeo kwa mwenzake kufeli ni rahisi. Au mfuatilie bwa kila siku. Kakopi mpaka jina. Sawa? Dula kafeli, naye Bwakila kafeli. Au mfuatilii vituko vyake Bwakila. Sasa hujamsikia kumwambia Dula bwana, Dula amenifelisha, haujamfuatilia. Sikakopi mpaka jina. Kwa hiyo kaamini kwamba Dula afeli. Kwa hiyo nikikopi na jina lake na mimi nitafanyaje? Nitafaulu. Dula kwenye mtihani ule kafeli. Kwa hiyo na yeye lazima afeli. Ndio wao sasa wanakopi na kupaste. Sasa watajua msimu huu. Tumeenda South Africa na wao South Africa. Sawa? Tukienda Morocco na wao Morocco. Yaani wao kila sehemu wanatufuata. Tumetangaza sisi ba mechi za ligi tutacheza uwanja wa Uhuru. Mao mapema wametangaza tena wanahama KMC wanakuja Uhuru. Pale KMC washashuka daraja. Uwanja si ule. Uko bure. Unakuja hapo unafuata nini? Wakati wao wanaenda Chamazi, sisi tulikuwa tunatumia uwanja Uhuru. Ulivyofungiwa uwanja Uhuru ndo tumeanza kutanga tanga sasa. Kama watoto wa kambo, mara Morogoro, mara wapi? Lakini ushapona tunarudi nyumbani. Na wao wanahama KMC wanakuja Uhuru. Yaani yao kutufuata bado watalala na sisi chumba kimoja. Kuna kuelekea nyuma kwenye mwiko watalala na sisi chumba kimoja.
MNANDI, mlikimbia na nyie uwanja wa KMC, baadaye msimu unakaribia kuisha mkarudi tena KMC na
Sisi KMC hatujakimbia. First msimu unaanza, mechi ya kwanza ya ligi tulicheza wapi? Tulicheza KMC. Sisi uwanja wetu wa nyumbani msimu huu ulioisha tulichagua Meja Jenerali na mechi zetu nyingi tumecheza Isamuyo. Tulirudi pale dakika za jioni baada ya ule uwanja kuharibika. Yaani pichi mpira kutembea pale imekuwa shida, ndo tukarudi wapi? KMC. Si umeelewa? Lakini wao asilimia kubwa wamechagua wapi? Pale wametoka Chamazi walitufuata pale. Kwani wa kwanza kwa wenyeji pale nani? Si Simba. Walipoona kule vitu vyao vimeonekana kule, si ndio wamekuja pale? Tulisema vipi wametufuata? Tumewakaribisha. Na ubingwa si walipata? Sasa msimu huu mpaka guest wameingia ndio wakapata ubingwa. Msimu huu unaoanza 26 27. Sio kuingia nyumba nyeupe tu. Hata wakiingia nyumba ya kijani lazima wanyanyasike.
Unaenda kuwa ni msimu wa namna gani hasa?
Huu msimu wa hatari, Simba wanajeshi M23 linasubiri lile la Kongo. Jeshi la Simba la msimu huu M23 pale Kongo inasubiri.
Umemsikia Julio jana?
Sasa mpaka Julio kavua gamba. Wewe si balaa hiyo. Julio kashaona ubingwa wa Afrika unakuja, yeye boya. Lazima naye arudi. Atoke kwenye kazi yake ya ukocha awe mwanachama wa kawaida ili akainue kwapa la kombe la Afrika.
Uone MNANDI imemharibia Julio kama kwenye professional wa kazi yake.
Kwani nani ajui kwamba Julio ni Simba? Wewe hujui kama Julio ni Simba?
Julio kacheza Simba kwa mafanikio, kafundisha Simba kwa mafanikio. Ukiacha kufundisha hivyo vilabu vidogo, nani ajui kama Julio ni Simba?
Najulikana.
Kwa kile alichokiongea pale kabadilisha nini? Hivi ukiniambia umekunywa mchuzi wa nguruwe utasema nguruwe ujala? Brother, umekunywa supu ya nguruwe, nyama yake ukutafuna utasema ujala nguruwe? Eti supu imetoka kwenye nyama gani? Si nyama ya nguruwe? Sasa nani asiyojua kama Julio ni Simba? Kwani kuna makocha wangapi tunawajua hapa ni nyuma mwiko? Kina Mecky Maxime tunajua nyuma mwiko. Eh?
Lakini hajawahi kujitangaza.
Ah, sasa unataka jitangaze vipi? Mpaka weke bango?
Huoni itamletea shida kwenye kazi yake sasa?
Nani ajui? Eti
Itaonekana akipewa timu anaweza kaifungisha kutana na Simba.
subiri basi. Kama Minziro kacheza Yanga, nani ajui?
Hakuna sojua.
Nani asiyojua?
Hakuna sojua.
Nani ajui kama yule Yanga na mahaba na Yanga? Shaji akamsajili Fuso yuko kule Tanzania Prison. Nani ajui kama Yanga na kacheza Yanga? Sasa utaniambia yule sio Yanga? Leo akijitangaza mimi mwanachama wa Yanga kakosea? Hajakosea. Julio kashaona kwenye karia yangu ya ufundishaji, huu ni muda wa kwenda kuinua kwapa. Nirudi na mimi nikahamasishe watu wasajili kadi za wanachama. Tuhamasishe tupate ubingwa. Ndio maana akasema tuweze kukubali mara ya sita tukose ubingwa. Kwa hiyo karudi sasa hivi amekuwa mshabiki na mwanachama kawaida. Julio tunayo na tunatamba nayo.
Mnaona nafasi hii mkienda kunyanyua kwapa Mnandi?
Kombe la Afrika linakuja. Unaambiwa siku zote unapokuwa vitani usiuze silaha. Simba hawajauza silaha msimu huu. Wanashindwaje kwenda kushinda vita? Wewe ukishaona mtu ambaye yuko vitani anauza silaha akashinda vita? Anaongeza silaha ndio anashinda vita. Simba msimu huu hakuna mchezaji hata mmoja ambaye kafanya vizuri kwenye picha akauzwa. Kazungumzwa Libasa hajatua kambini, Libasa kaonekana juzi ku. Maneno yameisha. Na yule asingeonekana ungemsikia siku ya mwananchi na anaambia anatambulishwa. Kama wanavyosema Dimugisha atatambulishwa siku ya mwananchi.
Chuma cha Mjerumani alisema yule,
Kile chuma cha Gongo la Mboto bwana, Ujerumani hakuna chuma cha Ujerumani kiko hapa bwana. Kile chuma cha Gongo la Mboto.
Ile inaitwa Ambokile chuma cha Mjerumani.
Chuma cha Gongo la Mboto, Ujerumani utaita wewe.
alisema mkataba wa bajaji miezi 6.
Nani? Wapi? Kule Libya. Kule Libya au wapi? Au Simba? Haya, kama mkataba wa bajaji kafuata nini kambini? Ndio nakwambia wachambuzi wote watazalilika msimu huu. Wachambuzi wote wa kulishwa futari msimu huu watazalilika. Hii Simba weka mbali na familia, sio watoto tu. Weka mbali na familia, tutanuniana sana msimu huu.
Waandishi gani wanalishwa futari?
Wanajulikana. Hao ambao wanaita kwamba huyo mmoja umemtaja sasa hivi hapa. Kaandika kwenye ukurasa wake, nimeona leo asubuhi kwamba wanayanga mkae kwa kutulia. Sawa, Limugisha kama kawaida siku ya mwananchi. Kama walivyofanya kwa Jose Luis Miquissone, kama unakumbuka.
Ndio.
Tamasha lao 2022. Baada ya 2021 Simba kumaliza msimu wakamuuza Chama, wakamuuza Miquissone. Nyuma mwiko walisema kwamba Miquissone hatocheza National Rally, anacheza Yanga. Hakusema.
Alisema.
Na wakasema ni surprise siku ya mwananchi. Kilitokea nini pale? Alitambulishwa nani kwenye ile surprise? Sio Nandi. Yule mwanadada msanii. Sasa na msimu huu sio Nandi, atatambulishwa Zuchu. Asante sana.